Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno ngumu lolote usilo liweza? Haleluya. Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Haleluya. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Tazama, tazama, haleluya, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno ngumu lolote? Haleluya, usilo liweza? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Haleluya. Je, kuna neno ngumu lolote Baba usilo liweza? Bwana Yesu asifiwe sana, mtoto wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndiyo, ni mtumishi wa Mungu Ishara Nena hapa. Niko hapa online, niko live, niko live. Ninaomba tu mpendo ambaye unanitazama, endelea kushare video hii na wapendwa wengine, na hiyo itakuwa baraka sana. Share video hii na wapendwa wengine katika jina la Yesu Kristo. Ndiyo, katika siku ya leo kuna neno ambalo nataka tulichangie na wewe. Naomba tu nifate kwa makini pamoja na Roho Mtakatifu, natumaini ya kwamba ataendelea kutufafanulia zaidi. Ndiyo mpendwa, katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 37 neno linasema ya kwamba hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Na mimi kama niko live saa hii, niko mbele zako saa hii, niko nakuja kusema kwamba hakuna neno lisilowezekana mbele za Mungu. Haleluya. Niko nataka kusema kwamba matatizo ambayo unayopitia saa hii ni madogo sana. Wewe tuamini Mungu kwamba anaweza kukusaidia. Wewe mshirikishe Mungu kwa yote unayoyapitia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe, kwa maana hakuna neno lisilowezekana mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haijalishi nini unapitia saa hii, haijalishi nini ambayo watu wanasema, haijalishi nini ambayo adui zako wanapanga, lakini niko nakwambia kwamba hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Haijalishi kwamba ni magonjwa ambayo unayopitia ambayo umeshakula miaka, haijalishi umaskini ambao unakuwa nao, haijalishi hauna kazi, haijalishi hauna pesa, haijalishi watu wanakuuzi kiasi gani. Sikia, hakuna neno lisilowezekana mbele za Mungu. Ikaya prashanta. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Niko nataka kuombea wewe mpendwa ambao uko unanisikia. Sikia, weka tu tumaini yako kwa Mungu. Usikate tamaa kwa ajili ya watu kukuvunja moyo. Sikia, hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Inawezekana wale ambao wako wanakucheka saa hii ni wale ambao watakao kukupeleka mbali kesho. Katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Mungu akuinue. Mungu akutendee mema. Haijalishi ushalia sana, haijalishi umelia, haijalishi wamekutesa, haijalishi umeteseka namna gani, haijalishi watu wa dunia wamekutesa namna gani, haijalishi mama wa kambo wamekutesa namna gani. Sikia nikwambie leo, hakuna neno lisilowezekana, lililokuwa ngumu. Hakuna neno ambalo ni ngumu mbele za Bwana. Bwana ana uwezo na nguvu na mamlaka ya kubomoa na kurenew. Haleluya. Acha Mungu arestore maisha yako katika jina la Yesu. Siku ya leo Mungu arestore maisha yako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu arestore maisha yako katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Kila neno iliyosemwa ya laana, rikota, kila neno iliyosemwa ya laana, watu wabaya wametamka neno ya laana, wakaenda kwa wafumu, wakapeleka nguo yako ili kwamba usiendelee yake, ili kwamba usifanikiwe wake, kwa jina la Yesu leo uhuru, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu akupiganie, Mungu akutetee. Jua ya kwamba hakuna neno lisilowezekana kwa Bwana. Hakuna neno lisilowezekana. Kila neno kwa Bwana linawezekana, mpendo. Kuwa na imani tu, kuwa na imani tu, na hiyo itakuwa baraka zaidi. Kuwa na imani tu kwamba Bwana anaweza yote. Imani yako ikuwe tu kwamba Mungu ambaye ninayemwamini, Mungu ambaye ninayemtumikia, yeye ataniokoa lika ya sampika katika jina la Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Angalia Shadraka, Meshaki na Abednego, walimwamini Mungu na wakajua ya kwamba pamoja na haya yote Mungu wetu atatusaidia. Pamoja na kwamba Nebukadneza alikuwa ameshawaambia maneno ya kuwa intimidate, aseme hakuna Mungu ambaye atawasaidia, hakuna Mungu ambaye atawatoa hapa, hakuna Mungu ambaye atawasaidia. Lakini walijua wakasema ya kwamba sisi tunayemwamini atatuokoa na moto wako. Haleluya. Jina la Bwana. Hao watu wako wapi katika dunia leo? Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu tunatusaidia, imani yetu ipande, tujue ya kwamba hakuna neno ambalo Bwana asiloliweza. Kila neno linawezekana kwa Bwana. Haleluya. Namkumbuka mtumishi wa Mungu Danieli pia katika tundu la simba. Alitupwa ndani ya tundu la simba. Adui zake walijua ya kwamba atakuliwa ndani, lakini pamoja na hiyo Bwana akatuma malaika na akafunga vinywa vya simba. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Mungu akafunga vinywa vya simba. Oh, haleluya. Mungu afunge vinywa vya simba, vinywa vya adui ambao wanaokutafuta usiku na mchana siku ya leo, katika jina la Yesu. Katika jina Mungu afunge vinywa vya simba ambao wanaotaka ukufe, wale ambao wanakutafuta maisha yako siendelee, wale ambao ukipata kitu wanachukia. Mungu afunge vinywa vyao katika jina la Yesu. Watume wa malaika kwako katika jina la Yesu. Haijalishi wameshafanya nini, haijalishi wamechukua nguo yako wakaipeleka wapi, leo iwe free katika jina la Yesu. Mungu wangu na akubariki sana mpendwa. Mungu wangu akubariki na akutendee mema. Acha siku ya leo siku ya baraka na amani. Niite mtumishi wa Mungu Ishara Nena, napatikana South Africa. Asante, barikiwe na Bwana. Asante sana.